K.
तू मेरी ही रहे, न हो ये फासले ओ मेरी जाना।
Supernatural Voice. Kahi bhi tu rahe, kahi bhi main rahun, na tute ye hausle saath nibhana. Mil gaya, mil gaya mera jahan, ho gaya, ho gaya tu jo mera. Basi huu ni ujumbe mahususi kwa wale wapenzi ambao wanaishi mbalimbali, yani bara moja hadi bara jingine, nchi moja hadi nchi nyingine, mkoa mmoja hadi mkoa mwingine, wilaya moja hadi wilaya nyingine, kata moja hadi kata nyingine, kijiji kimoja hadi kijiji kingine, kitongoji kimoja hadi kitongoji kingine, mtaa mmoja hadi mtaa mwingine, nyumba moja hadi nyumba nyingine, chumba kimoja hadi chumba kingine, kitanda kimoja hadi kitanda kingine, na pengine mnalala mzungu wa nne. Basi ujumbe huu unawafaa sana. Anaanza kwa kusema maintera hii rahun, nitabaki kuwa wa kwako tu, yani wa kwako peke yako. Tumeri hii rahe, na wewe utabaki kuwa wa kwangu, yani wa kwangu peke yangu. Na hoe fasile ho meri jana, hakutakuwa na umbali tena, kama vile wazungu wanavyosema distance is nothing when there is a true love. Kahibi tu rahe, popote utakapokuwa unaishi. Kahibi mairahun, haijalishi wapi nilipo. Na tute ye hosile sati ni bana, hilo haliwezi kuvunja penzi letu, hiyo haiwezi kuwa sababu ya sisi penzi letu kwenda chini. Milgaya miligaya mera jahan, ninasimama katika maneno yangu, ninasimama katika kiapo changu. Hogaya hogaya tujomera, pindi utakapokuwa wa kwangu, pindi utakapokuwa wa kwangu peke yangu. Nimesemaje hapo? Basi natuchukua moja kwa moja na tupeleka katika sehemu ya 61 ya Love and Secret, lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, a Supernatural Voice. Nambari yangu ya kibiashara au nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Unaweza ukanitafuta kwa business nyingine kutoka Magic Voice MVC. Basi bila kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 61 ya Love and Secret, lakini usisahau hii sauti ya The Viper, MAPI DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni borbor.
कहीं भी तू रहे, कहीं भी मैं रहूं, न टूटे ये हौसले साथ निभाना।
Basi burudani ilipoishia ndipo inapoendelea. Ile Ali anageuka, anamwona Sevda akiwa anakisiwa na Uygar, mtu ambaye anaamini anamtesa sana Sevda. Alitoa mpaka pesa zake kuweza kumlipia deni asiweze kumsumbua tena. Aliona kumbe watu wananichezea akili eh? Yaani huyu mwanamke ananichezea akili yangu. Nilidhani labda yupo tofauti na wanawake wengine, kumbe ndo wale wale tu.
Unutmayın.
Uygar akasema jamani, siku ya leo hatuwezi kutukaisahau.
Diyeceksiniz.
Hii ni kumbukumbu kwamba wote tunajua Sevda wapi alipoanzia. Sevda Egrilmez.
Size anlatacak.
Kila mtu atafahamu wapi alipoanzia, maana anaenda kuwa mtu mkubwa sana. Aisee, imenivutia sana hii. Bravo, bravo. Wanashangilia huku Ali akiwa amestaajabu kwa yale ambayo anayaona yanaendelea kati ya Uygar na Sevda. Yaani panya na paka wanakaa pamoja kweli au wote hao ni panya tu? Basi ile Sevda anageuka hivi, anamwona Ali huyo hapa, na hakutegemea kama Ali atakuwa hapa. Anashangaa imekuwaje, kwa nini imekuwa hivi? Amini kila anachokiona. Uygar mchezo mzima anaujua, na yeye ndo ambaye aliseti kila kitu hapa. Ese Ali alichoka sana. Na muda huo vimaua maua nini Wanadondokea pamoja. Inawabariki. Yaani kama ni wapenzi hivi. Inauma hiyo. Usikiage tu kwa wenzako. Nimenusulika kufa kwa sababu ya huyu binti. Alafu mtu ambaye alikuwa anamsumbua leo hii anakuwa naye pamoja. Haya ni maajabu. Kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun. Basi ilibidi aondoke.
Ali.
Ali basi akatupa lile shada la maua chini, akaanza kumkimbizia Ali.
Ali!
Ali anajua hapa tayari mambo yameshaharibika. Jamaa akiangalia maua yake imetupwa chini, na ina maana mimi sina thamani kiasi hichi. Maua ambayo nimemletea akatupa chini, alafu anamkimbilia Ali. Tuone anaenda kupata nini sasa. Ali anatoka akiwa anakasirika kweli kweli. Anamwita Ali lakini ageuki.
Ali bekle lütfen konuşalım.
Anaona hawa ni wale wale tu. Wale wale wadada wa mjini, wapigaji wa huku na huku.
Ali!
Dada kabidi avue mpaka viatu.
Bekler misin?
Ali, nisikilize basi. Ali, usinifanyie hivyo tafadhali.
Konuşalım, bekle.
Simama tuzungumze basi, japo kidogo.
Dinler misin?
Nisikilize Ali.
Lütfen değil mi? 2 dakika.
Dakika mbili tunaomba nizungumze nawe tafadhali.
Neden buradasın?
Unafanya nini hapa?
Burada olmaması gerek.
Kwa sababu mimi sikutakiwa kuwa hapa, si ndio?
Ali yapma lütfen.
Ali, tafadhali sio hivyo.
Ama gerçekten bilmiyorum.
Mimi sikujua kwamba Uygar atakuwa hapa.
Gelmiş işte, hayırlı olsun.
Imetokea tunashangaa mtu amekuja kunipongeza. Mwenda wazimu yule.
Tepki de veremedim. Gerçekten.
Nilishindwa kurespond chochote. Nilikuwa nimepigwa na butwa.
Bana söyleme demedim mi ben?
Sevda. Nilikwambia sitaki kudanganywa.
Yalan söylemiyorum.
Mimi sidanganyi.
Yemin ederim Uygar'ın buraya geleceğini...
Na kuapia Uygar mimi sikujua kama atakuja hapa.
Bir de yemin ediyorsun.
Yaani unaapia kabisa Sevda.
O pisliğin yüzünü bir daha görmek istemiyorum demiştim bana.
Ulisema kwamba hutaki kumuona uso wa huyu mtu. Ni kweli?
Öyle...
Ndio nilisema hivyo.
O zaman neden o adamın işi?
Sasa kwa nini unafanya kazi kwake?
Ne alakası var?
Unafanya kazi kwake? Na uhusiano gani?
Şirket ki. Dedim ya çık.
Uygar amenunua hii kampuni. Na amekuja, mimi sikujua kwamba ni yeye.
Bana açıklama yapmak zorunda değilsin.
Hakutakiwa kuripoti kwangu.
Bana yeter.
Lakini usingeniongopea. Ungeniambia tu ukweli.
Sen ne yalan?
Sasa nini ninachozungumza hapo?
Yapayım.
Naongopa nini? Uniamini?
Bilmiyorum Sevda.
Mimi sijui Sevda.
Neden bunu yapıyorsun gerçekten?
Mimi sijui unamaanisha nini na sijui unaongelea nini.
Sen kıskanmış olabilir
Wewe au umekasirika kwa sababu umetoa tupo wawili pale?
öyle görünce.
Umetoa tupo vile una wivu?
Çünkü bu halinin başka bir açıklaması.
Kwa sababu hakuna kitu cha kuelezea tabia kama ile. Naona usinichanganye. Nimekuletea mzigo wako huu hapa.
Bu parayı geri vermeye gelmiştim.
Nimekuja kurudisha hizi fedha.
Adamın parası.
Sitaki fedha kutoka wewe mwanaharamu.
Ne bu şimdi?
Nini? Chukua.
Bu para Uygar'ın filan.
Hizi sio hela za Uygar. Ni hela zangu ambazo nimezivuna kwa jasho langu.
Ben kendim kazandım. Sana da borcumu ödemek istemiştim
Lakini unakumbuka kwamba nilikwambia nitakulipa deni lako. Kwa hiyo hivi ndivyo nilivyoanza kupunguza.
Borç kabul edeceğimi söylemiştim.
Nilichukua hizi hela nikisema kwamba nakuazima, si unakumbuka? Kweli kumbukumbu tunarudishwa nyuma, alisema kwamba lakini ili deni nitalilipa.
Ama borcumu ödeyeceğim.
Tamam peki.
Basi sawa, kuna shida. Hiki ni kipindi cha nyuma. Na basi sawa, kama umelipa deni fine. Aizitupia pembeni akafungua mlango wa gari. Ali, kwa nini unielewi lakini?
Bu şirket Uygar'ın filan değil.
Pia Hussein na Uygar. Akaona ni wale wale tu. Baba mmoja mama mmoja nyie.
Ben sana yalan söylemedim.
Lakini sikuongopei, sikudanganyi. Nachosema na kimaanisha. Ambaye maanisha usimaanishe, baki na Uygar wako. Kisha mwamba akawasha ndinga na kusepa. Sevda akaona hapa nimeharibiwa kila kitu. Ali atanichukulia mtu tofauti. Mwamba yuko juu anachora tu mchezo mzima jinsi unavyoenda. Akaona anakuja basi akawa anaandaa vizuri. Alishamseti Sinan.
Sinan?
Abe Sinan, uko wapi mwanangu?
Nerede kaldınız? Uygar abi gelmek üzereyiz.
Nipo karibu hapa Uygar nakuja.
Hadi hadi hadi.
Basi fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka uje.
Bunlar alınması gerekiyor. Çiğdem Hanım. Bunlarla ilgilenin lütfen.
Sete.
Bu şirketi Uygar Sarıkaya mı satın aldı?
Hii kampuni maneno na Uygar, kwa nini kuniambia?
Şey yani...
Sevda mimi mwenyewe sikujua.
Bilmiyorum ya.
Sikuwa na uhakika.
Emin değilim.
Kwa hiyo nilikuwa sijui kwa kweli.
Nerede o?
Yuko wapi?
Odada galiba.
Yupo ofisini.
Uygar!
Uygar!
Basi ilibidi amfuate huko huko juu.
Şirketi sen mi satın aldın?
Ulinunua hii kampuni? Ndio. Lakini nini? Mbona unafanya hivyo lakini? Mbona unaingilia maisha yangu?
Benim hayatıma nasıl müdahale edebiliyorsun?
Ya tamam tamam, sakin ol bir dakika.
Tulia basi Sevda, tulia. Usiniguse.
Sakın.
Don't touch me.
Her şeyi herkese yapabileceğini mi zannediyorsun?
Hivi unafikiri unaweza kufanya chochote kwa mtu yeyote? Kwa nini? Kwa sababu una hela.
Param var değil mi? Uygar Sarıkaya'sın.
Kwa sababu you girls are ndio? Lakini hawezi kufanya kazi kwangu.
Satın aldığımda senin burada çalıştığını
Mimi niinua hii kampuni sikujua kama unafanya kazi hapa.
onlarca yatırım yapıyoruz biz.
Hadi ya.
Mimi nimewekeza.
Yatırım yapacak
Kwa Istanbul nzima hii kampuni iko hii tu. Kwa sababu una hela, si ndio?
Güzel tesadüf.
Değil, adamlar bak.
Hapana, sio hivyo. Hii kampuni kwenda kufilisika.
Burası kâr.
Kwa hiyo mimi nikaamua niichukue. Kosa langu nini hapa?
Anlamıyorsan belgeleri
Kama uniamini basi nikuletee document uzione hapa.
Tek bir belge istiyorum.
Sitaki document yoyote.
Hemen şimdi buraya getir.
Nataka mkataba wangu uchane chane hapa, sitaki.
Biz geldik.
Surprise!
Elimiz
Mara aliingia Sinan pamoja na Tukche. Tukashangaa ndani kumevurugika.
Anlaşılan
Inavyoonekana Sevda ameshaanza sherehe kabla yetu.
Ne oluyor burada?
Nini kinaendelea hapa?
Siz de biliyor muydunuz Uygar'ın şirketi satın?
Wenyewe mlijua kwamba Uygar amenunua kampuni, si ndio?
Ne işler çeviriyorsunuz arkamda?
Kwa nini mnanizunguka lakini?
Ne iş çevirmesi?
Hapana sister.
Ajansın organizasyon sorumlusu olur musun?
Mimi mwenyewe sijui chochote kinachoendelea, ila ninachojua kwamba Uygar aliniambia kwamba tutafanya kazi hapa.
İşte lazımdı. Kabul ettim ben.
Hiko ndo ninachofahamu na nilikubaliana na hilo, alinipigia simu nije.
Ettim sana.
Hata mimi nilikuwa sijui. Ningejua ningekwambia. Sevda, usiwakasirikie hao.
Gerek yok. Ben sana sürpriz yapmak istedim.
Hawajui chochote. Mimi nataka nikufanyie tu surprise.
Çalışırsan mutlu
Najua pengine utakuwa na furaha kufanya kazi sehemu moja na kakako. Ni hilo tu.
Ne olacağını sanıyordun?
Hivi unafikiri tutabadilisha nini hiyo?
ama yapacağımızı sanıyordum Sevda.
Mimi nilijua kwamba tutasherehekea.
Ama senin verdiğin hiçbir şeyin anlamı kalmadı.
Lakini imekuwa tofauti. Maamuzi yangu yameonekana ni ujinga mbele ya Sevda.
Özellikle saklan.
Lakini dada Uygar amefanya hivi, alificha ili kufanya surprise.
Abla ben gene
Nani acha usimuelekeze. Anajifanyia elewe, achana naye.
keşke Sevda'nın burada çalıştığını öğrendiğim an.
Ingekuwa vizuri kampuni nisingeinunua. Basi Ali akiwa na rudi zake anaziangalia zile fedha azifanyie nini. Hizi fedha nizifanyie nini? Anajaribu kutafakari. Basi alichoamua moja kwa moja zile fedha kuna sehemu akaamua zipeleke. Yeye anaamini kama ni fedha za haramu, fedha kutoka kwa Uygar. Uygar mpuuzi, mtu ambaye hataki kumsikia hata kidogo. Basi alienda moja kwa moja hadi katika kituo cha kulelea watoto yatima. Yeye na Suleimani miaka ya nyuma walikuwa wanalelewa hapa. Kwa hiyo aliamua kuchukua hizi fedha na kuzipeleka pale. Basi alikuta kuna watoto wanacheza cheza hapa. Kumbukumbu zikampeleka mbali sana enzi yuko mdogo. Huyo ni Suleiman, alikuwa anapiga mpira, kipa alikuwa amekaa Ali. Basi Suleiman alirudi hatua 1 2 3, kisha akapiga shuti namna hiyo. Hii akauachia mpira upite. Suleiman alifurahi sana. Suleiman, Suleiman. Furaha yake ilikuwa ni kumwona mdogo wake akiwa na tabasamu. Miaka sasa imeshapita, hajaonana na ndugu yake tena. Mara ya mwisho aliachana katika eneo hili, pindi ambalo Suleiman alikuwa amekimbia baada ya kuiba wallet ya mtu, na alishinikizwa na watu kwamba achukue wallet. Baadaye akamsingizia kwamba ameiba ili tu asipoteze snow globe yake.
Basi tunarudi gerezani ambapo pilot bado yupo na hasira ile mbaya, anatamani ikiwezekana basi atoke hata sasa hivi. Talati anajua jamaa yuko na moto na waka, nataka zungumze naye kwanza.
Ne var lan?
Unataka nini?
Talat Ali seninle konuş.
Talati anataka kuzungumza na wewe.
Ben ölülerle konuşmam.
Sizungumzi na mtu ambaye ameshakufa.
Adı artık Talat
Jina lake sio Talati tena, yeye ni marehemu.
Mefta. Yürü lan.
Twende. Basi tunarudi kwa Mr. Kutbey. Shona galigali zimepaki paki hivi. Hiyo ni mwamba. Basi msaidizi wake aliingia.
Pilot Ali'yi öğrendi efendim.
Pilot ashazungumza na Talat.
Biliyorum efendim ben.
Najua, nilijua hilo.
Gevşek ağızlı Talat.
Yaani anaongea sana Talat. Nashindwa kuchunga kabisa mdomo wake.
Yaşamasına izin vermeyecektik.
Anatakiwa asiishi Talat.
Talat'a
Talat anatakiwa ajibu kwa hili.
Emredersiniz.
Sawa. Basi mpango wa kumuua Talat umeshasetiwa na Mr. Kutbey.
Çok rica edeceğim, karışma sen İlhan.
Meral senin niyetin gidip kendini rezil Ali.
Anaambia usifanye hivyo, lakini hiyo ni aibu. Kwani ukazungumza na mwalimu Ali?
Gerekiyorsa ne bileyim ümitler verme derim.
Mimi naenda. Siwezi kumwona binti yangu anaugua vile.
Daha kapımızın İlhan.
Nitamwambia asije kwenye pharmacy, asije nyumbani kwetu, wala asipite mtaani kwetu.
Söyle.
Meral adamın bir şey.
Haina haja ya kufanya hivyo mke wangu.
Ali Hoca'ya gönül düşürmüş adam.
Binti yetu ndio ambaye amempenda mwalimu Ali.
Bunu soracağız.
Sasa yeye anakosa gani hapa?
Kızım için her şey.
Sasa mimi najua nini cha kufanya Ilhan.
Sen onun annesisin, de babasıyım.
Sikiliza.
Kızım ya durduk yere rezil.
Ni mama yake, mimi ni baba yake. Kwa hiyo siwezi kumwona binti yangu anaangamia hivyo.
Bırak.
Hapa hakuna kitu cha kumhukumu Ali.
Da.
Akamwambia tulia. Ali, sikiliza.
Bakmak değil, baktır.
Nakwambia hiyo ni aibu.
Sakın ha.
Na kama utaenda mlangoni kwa Ali, basi itakuwa ni talaka yako na kuahidi.
Vallahi. Hanım seni.
Sasa nenda uone.
Bu kadar.
Kwenye dini ya Kiislamu hii ni talaka. Yaani ukifanya kile ambacho amekukataza, basi inakuwa ni talaka yako. Je, mama ataenda?
Sen ne?
Basi na hapo tunakamilisha sehemu ya 61 ya Love and Secret, na hii ikiwa sauti ya The Viper MAPI DJ wa Magic Voice na Supernatural Voice. Nasema kwamba mwaka huu mambo ni bolbol.